Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Kwa mara nyingine tunakukaribisha tena katika kipindi chetu hichi kizuri kabisa, insha Allah tunakitarajia, cha Familia Ina Mengi. Bado tunaendelea kuishi na mambo mbalimbali ambayo kwamba yanahusu familia zetu. Tunajadili mambo mbalimbali ambayo kwamba tuna matarajio makubwa sana kwa maelekezo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ambazo tumeelekezwa, inshallah familia zetu daima dawama zitakuwa katika hali ya salama. Lakini familia zetu zitakuwa salama ikiwa sisi wenyewe wetu binafsi tumejikubalisha kufuata yale maelekezo yaliyokuja katika Qur'an al-Karim. Wapendwa watazamaji, tumejadili katika kipindi kilichopita kuhusiana na swala zima la watoto wa marehemu. Kwa hiyo hakuna mzozo, hakuna mgogoro, hakuna haja ya kuwekeana chuki, hakuna haja ya choyo, hakuna haja ya kugombana, hakuna haja hata wakati mwingine ya kukatana koo, hakuna haja hata wakati mwingine kutokujuliana hali kwa sababu ya mirathi iliyoachwa na mzee kwa watoto wa marehemu. Uislamu umeshampa kila mtu stahiki yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshamkabidhi, ameshampa kila mwenye stahiki stahiki yake, kila mwenye haki haki yake. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kuwa sisi wenyewe ndo waanzilishi wa migogoro, tunaipenda, tunaitunukia, tunaipalilia hiyo migogoro. Kwa sababu kwa nini mpaka leo hii hatujarithishana? Wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chenu hichi pendwa kabisa cha Familia Ina Mengi, leo tunajadili wazee wa marehemu. Kama tulivyojadili kuhusiana na taratibu za sheria na Uislamu umesema vipi kuhusu watoto wa marehemu, leo Uislamu tu uangalie unatufahamisha vipi kuhusu wazee wa marehemu. Wanaokufa si wazee tu wakaacha watoto, sababu roho zinashindana kuelekea juu mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sie sote tutaondoka. Kullu nafsin dha'iqatul mauti. Qur'an al-Karim imekuwa wazi katika ile kuwa kila binadamu, kila nafsi, basi mauti lazima yatamfika. Ndio maana ile ainama takunu yudrikumul maut, Allah anasema popote mutakapokuwepo mauti yatakudirikini tu, mauti yatakupateni tu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambia hayo mauti ambayo kwamba baadhi yenu wanayakimbia, fa innahu mulaqikum, mauti yatakukuteni tu. Hatuna budi, hatuna jinsi. Wanakufa si wazee wakaacha watoto, na hata vile vile watoto wanaweza wakafa wakawaacha watoto. Na kwa mnasaba huo basi ndio maana Qur'ani al-Karim ikatatua mgogoro wa mirathi ya watoto watakapofiliwa na mzee wao, vipi wagawane, vipi mirathi irithishwe. Lakini kwa nini mpaka leo hii hatujagawana? Tunaendelea malumbano, tunaendelea kuandaa migogoro, tunarudi tena pale pale, tunarudi kwenye mzozo ule ule, tunarudi kwenye pointi, tunarudi kwenye hoja. Tatizo sio maelekezo yaliyokuja ya Qur'ani al-Karim. Tatizo sio namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwelekeo wa kuelekea katika. Tatizo ni sisi wenyewe, bado nafsi zetu, roho zetu, kulubi zetu hazijawa tayari kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Na ndio maana familia zetu mara nyingi zinakuwa zina migogoro mingi sana. Ndio maana familia zetu wakati mwingine zinakuwa zina tafrani nyingi sana. Ndio maana wakati mwingine familia zetu zinakuwa patashika na nguo kuchanika. Allah Subhanahu wa Ta'ala kashasema ikiwa alokufa ni mzee, basi watoto vipi warithishwe? Na tumejadili kipindi hichi cha watoto na mirathi yao katika kipindi kilichopita. Ama leo Uislamu unajadili wazee wa marehemu, kwa sababu wanaokufa si wazee tu kama alivyosema, na watoto wanaweza wakafa wakaacha wazee wao. Kwa namna gani na njia gani na jinsi gani na vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamaliza mgogoro wa wazee baada ya kifo cha watoto wao. Kwanza watukufu katika Uislamu, kama tulivyosema mwanzo, kifo tunatembea nacho mikononi. Kifo hakichagui wala hakibagui. Anayekufa si mtu mzima tu, wanakufa watu wote. Anakufa mtoto mdogo akaacha wazee, wanakufa wazee wakaacha watoto, kama tulivyosema mwanzo. Na hii haihitaji ushahidi wala hoja iliyokuwa kubwa ya kuumiza kifua, bali na nyie watizamaji wetu ni mashuhuda juu ya hili kuwa wanaokufa si watu wazima tu wakabakisha watoto, bali hata watoto hufa wakaacha wazee. Sasa swali la msingi la muhimu kabisa ambalo kwamba yajib alaina an natasaal an natraha sualu alladhi yatrahu nafsahu, swali ambalo kwamba la kujiuliza sisi wenyewe, wazee watakapoondokewa na mwana wao, Ni nini? Taratibu gani? Uislamu umetoa maelekezo yapi? Uislamu unasemaje kwa wale wazee ambao kwamba wameondokewa na mwana wao kuhusu kile alichokiacha mwana wao? Ama tukisema tusubirini kwanza, tungojeni kwanza, migogoro ndo inazidi kuwa mingi hivyo, kwa sababu hata hawa wazee wana watoto wao wengine walio hai na pengine wana jamaa zao, na ndio maana wakati mwingine tunakutana na migogoro mingi sana, hususan katika hizi familia zetu, katika huu mlango wa urathi watu wanachelewesha sana. Leo unakwenda kukaa katika meza ya kurithisha, unaambiwa tunamrithi babu wa babu yetu. Yaani hawa ni vitukuu vinakwenda kurithi. Ilikuwaje vitukuu vinarithi? Kwa maana yake vitukuu vinarithi kwa sababu wajukuu hawakurithi. Vitukuu vinarithi kwa sababu watoto hawakurithi, kwa sababu wazee hawakurithi. Kwa hiyo tunakuta kuna utitiri wa maruhumu, kuna mnyororo wa maiti waliokufa. Lakini Qur'an al-Karim ishasema mwenzetu atakapoondoka, tukamaliza kutekeleza habari zake zote, tukatoa madeni yake yanodaiwa, tukatoa wasia wake ambao kwamba ameuacha, kinachotakiwa kisicheleweshwe ni hiki cha mwisho. Jamani, hapa panaitwa chukua chako mapema, tumalize mzizi wa fitina. Mali ni mtihani, na Qur'an imethibitisha kuwa mali ni mtihani. Mtihani maana yake nini? Maana yake ni jaribio kubwa sana, ni moja miongoni mwa jambo ambalo kwamba litaleta migogoro kwenye familia zetu, ni mali aliyoiacha mwenzetu. Qur'an al-Karim, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu, yani mali zetu sisi tulizomiliki na wenetu ambao kwamba ni wenetu, hii ni fitna, huu ni mtihani, ili ni jaribio. Wallahu indahu ajrun adhim, ujira mkubwa wao upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zuyina linnas hubu shahawatu minan nisai wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Hili ni jambo ambalo kwamba Qur'an imetuthibitishia kuwa binadamu kapambiwa kupenda matamanio, kupenda hichi, kupenda kile, kupenda mamali kwa wingi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema lau kana li ibni adam wadiyan min dhahab, mwana wa Adamu lao angelikuwa na kipande cha ardhi ambacho kwamba kina dhahabu, yani ile ardhi yake wadiyan min dhahab, ana jangwa, ana kipande kizima cha ardhi, ana jabali zima la ardhi ambalo kwamba linatoka madini ya dhahabu, yani ile dhahabu inapatikana ndani ya ardhi yake, ile dhahabu inapatikana katika eneo ambalo kwamba yeye ndo mmiliki. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, latamanna wadiyani au ahabba an yakuna lahu wadiyani, basi binadamu huyu angetamani apate jangwa jingine la pili, apate kipande kingine cha ardhi cha pili ambacho kwamba kina dhahabu. Walan yamla afahu ibnu adam illa turab, binadamu hakuna ambacho kwamba kitamtosheleza zaidi ya mchanga kwenye mdomo wake. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kuwa mali tunaipenda sote na hakuna asoipenda mali, lakini je, tunaipenda katika misingi yake sahihi? Na hapa ndipo swali la msingi la kuulizana, wazee wa marehemu hawa wazee ambao kwamba wameondokewa na mwana wao, sawa mtoto wao awe wa kike au mtoto wao awe wa kiume, cha msingi tunawajadili wazee, baba, mama. Kwa hiyo baba na mama ni miongoni mwa warathi ambao kwamba piga ua, panga pangua, para parura, ruka upae, lazima hawa warithi. Hakuna jinsi, hakuna njia ya kumzuia baba wa marehemu asirithi mali ya mwanawe, hakuna njia ya kumzuia mama wa marehemu asirithi mali ya mwanawe, hakuna njia hiyo, kwa sababu kama tunakumbuka na kama kweli tulikuwa tukifuatilia vipindi vyetu hivi vya Familia Ina Mengi, tumesema ule mnyororo au ile chain ya urathi, ile cheni ya kuweza kutatua migogoro ya mali aliyoiacha mwenzetu au wale wanaostahiki hasa kurithi au zile sababu hasa za kurithi, tulizitaja kama mnakumbuka sababu kuu mbili tu. Sababu ya kwanza ni ndoa, sababu ya pili tukasema ni family, sababu ya pili tukasema ni nasabu, sababu ya pili tukasema ni koo, yani family. Kwa hiyo hii familia ndo tumeigawa katika zile pande kuu tatu. Kuna familia ya kwanza ambayo kwamba ni watoto wake tumewajadili, na familia ya pili ndo hii tunaijadili leo ambayo kwamba ni wazee, alafu tuna ndugu za marehemu, hichi kipindi kingine. Kwa hiyo hawa watu hawa watatu hawa au hizi aina tatu hizi ambazo zinaingia katika kabila la nasabu, yani family ya marehemu, wana familia. Kwa hiyo wana familia wa marehemu tunawagawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza wanawe ni wanafamilia, sehemu ya pili wazee wake ni wanafamilia, sehemu ya tatu ni ndugu zake nao vile vile ni wanafamilia. Hawa watatu ndio wamepewa kipaumbele katika swala zima la mirathi, na tutawadadavua mmoja baada ya mwingine. Lengo la madhumuni kuepusha Migogoro kwenye familia zetu, kuondosha migogoro kwenye familia zetu. Ikiwa hatuwezi kufanya hivyo, basi kwa uchache japo tuipunguze ile migogoro. Na ndio maana tunapojadili wazee wa marehemu, tunajadili katika elimu ya mirathi, hili wanaliita aslul mayit, aslul asil, asili ya maiti. Hakuna njia, hakuna jinsi, hakuna yoyote anayeweza akasema huyu baba wa marehemu, huyu ni baba wa marehemu na huyu ni mama wa marehemu. Hakuna anaweza kuwazuia wasirithi, sawa wawe ndani ya ndoa au wawe washaachana zamani. Haihusu ndoa yao, wameoana bado toka mtoto wao, kabla mtoto wao hajafa waliachana. Hii haihusu hii, maadamu ni mtoto ambaye kwamba kapatikana katika mazingira sahihi ya Kiislamu, hatuna wasiwasi naye, kwa maana kinachotizamwa ni wazee. Hawaangaliwi hawa wazee bado wanaendelea kuishi mke na mume au washatengana, mmoja kashaolewa kaskazini kashapata watoto, mwingine kashaoa kusini kashapata watoto. Sisi hatujadili huko, hatujadili ndoa ya hawa wazee wawili walio hai. Tunasema huyu aliokufa na hawa waliokuwa hai, mal alaqati allati yajma'uhuma, kuna mafungamano gani? Kuna uhusiano gani ambao kwamba wanafungamana nao? Kwa hiyo tunarudi tena, naomba hii ni pointi muhimu na ya msingi zaidi. Baba wa marehemu, mama wa marehemu, hawa ni wazee wa marehemu ambao kwamba haiwezekani, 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 lazima wapate kuirithi mali ya mwana wao. Haiwezekani, lazima warithi. Hakuna anaweza kuwazuia hawa wasirithi, isipokuwa labda wawe na moja miongoni mwa sababu mbili. Sababu ya mwanzo, ithibitike kuwa mmoja miongoni mwa wazee hawa wawili kamuua marehemu. Ikithibitika kuwa kafanya mauaji, laisa lilqatili shay'un min almirath, muuaji hatakiwi kurithishwa jambo lolote katika mirathi ya aliyemuua. Au itakapogundulika, itakapoonekana kuwa mama au baba ameritadi, ameondoka kwenye Uislamu. Kwa hizo ndo sababu kuu mbili za msingi katika zama zetu hizi tulizonazo zinazomzuia mtu kurithi. Ni sababu ya kwanza tumesema kuua, Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbal Alamin, na sababu ya pili kuritadi, na hili vile vile tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi nalo. Turudi tena katika maudhui yetu. Kwa nini mpaka leo baba wa marehemu kaendelea kuishika mali ya mwanawe marehemu? Kwa nini hataki kuirithisha? Kwani yako pekeo hiyo mali? Si yuko na mama watoto wako? Si yupo pengine bado angali mkewe, mama yake si yupo? Kwa nini hajarithishwa mpaka leo? Kwa nini mama wa marehemu kaikamata mali ya mwanawe mpaka leo hataki kuirithisha? Kwa nini anasababisha migogoro? Hii inaonyesha wazi kuwa bado hatujawa tayari kutekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ile aya inayosema kuwa atu'minuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadhin, vyereje mnayakubali baadhi tu yalokuja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na baadhi mnayapinga. Wa antum tatluna alkitab, na nyinyi mnasoma hasa kitabu, mnasoma Qurani, mnasikiliza mawaidha, mnasikiliza da'wa. Afala taqilun, sasa hamuyaweki akilini mnaosikia, hamuyaweki akilini mnayoyasoma. Kwa maana sisi kama Waislamu tunatakiwa tufanye juu chini, tuondoshe hii misintofahamu na migogoro yetu. Baba wa marehemu huyu maarufu, huyu yule aliyofariki ni mwanawe, hakuna mjadala, pamoja na mama wa marehemu. Uislamu umewajadili hawa watu wakuu wawili ambao wanahesabika kuwa ni wazee wa marehemu. Na Uislamu ulipotizama wazee hawa wawili, baba na mama, tumwangalie mama wa marehemu, mama ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuwa alipoulizwa man ahaqqu nnasu bihusni suhba, ni nani anayestahiki zaidi kuishi naye kwa wema na hisani? Qala ummuk. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia sahaba, mama yako bwana ndo kaa naye kwa wema, mara tatu, na hadithi maarufu na nyinyi ni mashuhuda mnaijua. Kisha ikaja baadaye tena ndo anakuja mzee, thumma abuka thumma man yudnika au man huwa aqar min aqaribika, kisha atakuja baba yako na kila ambaye kwamba ni katika jamaa yako wa karibu na wa karibu ziada zaidi. Kwa hiyo tukirudi katika swala letu hili kumjadili mama wa marehemu. Mama wa marehemu akikosekana, mathalan mama hayupo, kafa mwanawe, lakini mama hayupo, kashakufa naye zamani na kadha na kadha. Uislamu ajabu sana. Ikiwa mama hayupo, ichukuliwe nafasi ya mama, lazima awe aje mbadala wa mama. Ikiwa baba hayupo, lazima apatikane mbadala. Hawa ni wazee, hili ni shina. Shina haliwezi tu kuharibika ghafla moja. Hili ni shina, haya ni mashina. Hadha huwa al-aslu al-mayit, hii ni asili ya maiti, hii ni asili ya marehemu. Kwa kama babake hayupo, hayupo babu yake mzalia baba hayupo, babu mzalia baba hayupo, hayupo wote, lazima watafutwe hao. Kama hawapo tena ndo mlango tunaofunga tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa naomba tufahamiane hapa pazuri. Uislamu unasema baba na mama wanapewa kipaumbele. Baba na mama wanapewa kipaumbele. Anaanza kuja baba au anaanza kuja mama. Tumwanze mama.
Kwa hiyo mama kama hayupo atakuja bibi, sawa bibi mzalia mama au bibi aliyemzaa mama au bibi mzaa baba. Wote hao wanakuwa ni mabibi, hao tunawaita aljaddat, mabibi vile vile wanachukua nafasi hizo. Kwa naomba tuwe makini kidogo. La msingi ni mama wa marehemu. Mama wa marehemu yupo? Mama wa marehemu yupo. Kama mama wa marehemu yupo atachukua nafasi yake. Kama mama wa marehemu yupo atachukua fungu lake. Kama mama wa marehemu yupo atachukua kile kinachostahiki akichukue katika mali ambayo kwamba ameiacha marehemu mwanawe, sawa awe wa kike sawa awe wa kiume. Wasije wakatuambia jamaa za marehemu wengineo kuwa marehemu kafa mweupe hana jambo. Kama kafa mweupe hana jambo, mbona tuna kinyang'anyiro cha simu yake kila mmoja anaitaka? Tunarejea tena, mama wa marehemu ikiwa hayupo lazima atafutwe mbadala, lazima atafutwe naibu wake, lazima atafutwe ambaye kwamba atachukua nafasi ya mama, ambaye ni mama mzaa mama. Lazima awepo mama mzalia mama, lazima aje, lazima awepo mbele, ummul um katika lugha ya Kiarabu, mama wa mama, lazima awepo mama wa mama, yani bibi mzalia mama au bibi vile vile upande wa kwa baba, kuna tatizo, wote mabibi, mabibi wote wanaingia katika kanuni hii, sawa wawe bibi ummul ab au awe ummul um, awe mama wa mama au awe mama wa baba, wote hawa ni mabibi ambao kwamba watastahiki kuchukua nafasi hizo ikiwa mama wa marehemu hayupo. Na hivyo hivyo kwa upande wa baba, ikiwa baba hayupo, nafasi hiyo itachukuliwa na babu. Kwa nini Uislamu umeweka taratibu hizi? Usema yule kikongwe mali ya nini? Mali haiangalii kikongwe. Unaokonga mwili, roho haikongi. Roho siku zote ni mpya na hakuna roho iliyokuwa kongwe. Kwa hiyo ni lazim haki yake, hata kama awe kibibi kikongwe na mkongojo au hainuki kitandani anaberuzwa hivi, si bibi mzaa mama, si bibi mzaa baba, basi atarithishwa mirathi, atapewa haki yake, na haki ya bibi itakuwa ni haki ya mama. Ilikuja katika zama za Saidina Abu Bakr bin Siddiq katika hadithi ya Saidina Qabisa bin Dhuaib, anasema huyu sahaba kuwa jaat aljadda ila Sayyidina Abi Bakrin radhiallahu anhu, bibi mzaa mama alikwenda mguu mosi mguu pili mpaka kwa Saidina Abu Bakrin. Alipofika kwa Saidina Abu Bakrin akamwambia, hiya tasal mirathaha, amekwenda kuuliza, je, mimi sina mirathi? Mjukuu wangu kafa, na mjukuu wangu alipokufa mali zote wamechukua upande wa ubabani kwake. Mie kama bibi ambaye kwamba nimemzalia mama yake, mama yake mimi ndo nilomzaa, mama yake kafa zamani. Kafa zamani mama yake, subhanallah, Mwenyezi Mungu amrahamu, kafa zama hizo zimepita, sawa afe mwanzo afe mwisho, ili mradi mama kashakufa. Haina maana kuwa mama kafa mwanzo au kafa mwisho. Mama ndo mama, madam mama kashakufa, sawa mtoto bado yuko hai au kafa mtoto kwanza mama yupo hai, cha msingi asili ya maiti ipo haipo, yani mama yupo hayupo. Kama mama hayupo, nafasi ya bibi ipo, bibi yupo. Kama bibi yupo, bibi anakava nafasi ya mama. Na tunamsema hapa ni bibi halisa, bibi halisi, bibi sahihi. Bibi sahihi ni yupi? Ni yule mama wa mama au mama wa baba au mama wa mama wa mama, yani mama mkuu tunamuita katika lugha zetu za Kiswahili baadhi. Kwa hiyo yule bibi alipokwenda kwa Saidina Abu Bakr, Saidina Abu Bakr akamwambia yule bibi, laisa laki fi kitabillahi shay'un, Qur'ani mimi nimesoma mambo ya mirathi, sijasikia umetajwa kwenye mirathi. Wama alimtu min sunnati rasulillahi shay'a, wala mie katika mafunzo na maelekezo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu nimejitahidi kuyasikiliza. Vile vile habari zako kusema kweli mamangu sijazisikia. Walakin irji'i hatta as'ala an-nasa, naomba basi rudi kwanza, nenda kwanza, usitake lazima nikujibu leo leo, nipate kufanya maulizaji, niulize wana wa vioni, niulize mashekhe, niulize baadhi ya sahaba. Sayyidina Abubakar akauliza, akapewa kuwa inni hadhartu qadaa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faataha sudus, mimi niliwahi kuhudhuria kesi kama hii. Sayyidina Al-Mughira bin Shu'ba, Mughira bin Shu'ba alipoulizwa na Sayyidina Abubakar akamwambia mimi niliwahi kuhudhuria kesi kama hii na nikamwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimtunukia huyu mama fungu la sudusi ya mali, yani 1/6. Kwa hiyo kuonyesha kuwa mabibi ni katika warathi.
Na wao itakapokuwa hakuna mama mzalia mama. Naomba tufahamiane nukta muhimu sana na ya msingi sana. Jamani, tusicheleweshe mirathi. Na ikiwa tuna kadhia zozote, tuna suitafahum yoyote, tuna jambo lolote, tusifanye tu maamuzi, kwa sababu hii ni dini, haitakiwi mtu kuamua atakavyo yeye. Turudini kwa wanawazuoni ili tupate elimu, ili tupate ufahamu, ili tupate kuondoshwa katika mgogoro wa kifamilia. Familia ina mengi, na ndio maana Qur'ani al-Karim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyie vipi, ikiwa nyie hamujui. Kwa sisi elimu hatuna. Fasalu ahla dhikri, ahlu dhikri alladhina, wale watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala akawatunukia ukumbusho, waulizeni wenye ukumbusho kama nyinyi hamuna ukumbusho au hamjui. Kwa si vibaya tukauliza, tukafunga safari mpaka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, tukapata fatwa, tukaelezwa maelekezo na nani anayerithi na nani ambaye kwamba harithi. Au tukafika katika mamlaka hasa husika ya ugawaji wa mirathi katika miji yetu hii ya Zanzibar, wakfu na mali ya amana. Turudi tena kuhusiana na hawa mabibi, yani hawa mabibi hawa, mama mzalia mama au mama wa mama au mama mzaa baba, yani hawa tuwajadili hawa. Hawa mabibi tumesema watarithi kwa masharti mawili kwa sharti moja, masharti mawili kwa sharti moja. Muhimu sana. Yani hichi kipindi cha leo unatakiwa uwe makini, utulizane kabisa. Mabibi watarithi kwa sharti moja na masharti mawili, yani sharti moja na masharti mawili. Yani kuna bibi mmoja atarithi kwa sharti moja na kuna bibi mwingine atarithi kwa masharti mawili. Kwanza, mabibi wote kwa pamoja, bibi yani mama wa mama na mama wa mama hawatarithi maadamu yupo mama wa marehemu, kwa sababu hawa wanakuja kurithi kwa niaba itakapokuwa hayupo mama. Tuko pamoja mpaka hapo? Sharti la mwanzo ndo hilo. Ili mabibi wapate kurithishwa ni lazima awe nani hayupo? Mama wa marehemu. Ikiwa mama wa marehemu hayupo, ndo tunauliza, je, kuna bibi? Na tukisema bibi tunakusudia bibi pande hizi, pande mbili, upande wa baba na upande wa mama. Wote hawa wanahesabika kuwa ni aljaddat, wote hawa ni mabibi. Kwa hawa mabibi sharti lao la kwanza ili wapate kurithi ni lazima pale pahala pawe hakuna mama wa marehemu. Akiwepo mama wa marehemu ndo jambo lishamaliza tena, mabibi wanakuja kufanya nini? Na wale mabibi wanarithi kwa niaba. Ili bibi mzaa mama arithi, lazima mama awe hayupo. Ili bibi mzaa baba arithi, lazima mama wa marehemu awe hayupo. Ikiwa mama wa marehemu yupo, kwa manake mirathi itamalizwa na wale wazee wa awali. Hii ni kwa sababu wazee wa marehemu hakuna anaweza kuwazuia. Kwa tunamwangalia mama, mama yupo, mama hayupo, basi angalieni mama wa mama yupo, mama wa mama hayupo. Angalieni mama wa mama wa mama yupo, yani muangalieni mpuu kama wanavyomuita katika lugha nyingine ya Kiswahili, yani mama wa bibi mzalia mama yupo, he yupo, japo yupo kitandani taabani, hajiwezi, hajui anaingia wala anayetoka, si yuko hai. Alibra huna alhaya, alibra huna almaqsuda alhayatu, kinachozingatiwa katika mirathi ni uhai. Sipo hai, basi mpeni haki yake, msiseme atakwenda kutumia nini. Anapewa haki yake, anapewa fungu lake ambalo kwamba fungu la mabibi linakuwa ni asudus and 1/6. Kwa hiyo sharti la mwanzo naomba ili muhimu sana tulizingatie. Naomba radhi. Sharti la mwanzo la kulizingatia katika swala zima la mabibi ni tumesema kuwa ili mabibi tuwarithishe, tunawarithisha wote kwa pamoja wawili, bibi mama wa mama na mama wa baba wanarithi wote kwa pamoja itakapokuwa hakuna nani, itakapokuwa hakuna mama, wote kwa pamoja watapewa sudusi, watagawana pasu kwa pasu kama wanavyosema vijana, watagawana sawa sawa ikiwa wapo wote mabibi wawili. Kwa sharti la mwanzo ili mabibi wapate kurithi lihifadhi, ni lazim kuwe hakuna nani, hakuna mama. Sharti la pili linamhusu sana bibi mzaa mama, mzaa baba, linamhusu sana mama wa baba. Mama wa baba ataongezewa sharti la pili baada ya lile sharti la mwanzo, ataongezewa sharti la kuwa asiwepo baba. Yani yule mama aliyemzaa baba wa marehemu atarithi kama bibi itakapokuwa hakuna mama moja, na atarithi kama bibi itakapokuwa hakuna baba, yani mwanawe hayupo. Sisi tuko pamoja mpaka hapo? Naomba nirejee tena. Mabibi wako aina mbili, kuna bibi anatoka umamani, yani bibi mzaa mama, alafu kuna bibi anatoka ubabani, yani bibi aliyemzaa baba. Hawa wote kwa pamoja mabibi watarithi itakapokuwa hakuna mama wa marehemu. Hakuna mama wa marehemu watarithi wote wawili, au kama yupo mmoja atarithi mmoja. Tutegemea kila mmoja na umri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtunukia. Hili sharti la kwanza. Sharti la pili linamhusu bibi aliyemzaa baba tu.
Sharti la pili linamhusu bibi aliyemzaa nani? Aliyemzaa baba. Bibi aliyemzaa baba atarithi maadamu baba hayupo. Wa hadha inda jamahiri alulama khilafan lilhanabila, na hii ndiyo fatwa ambayo kwamba inafanywa kazi na group kubwa la wana wazuoni, tofauti na katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, anna al-ab la yahjib umm al-ab. Almuhim, la msingi tuzingatieni haya masharti mawili, kuwa sharti moja linawahusu wote wawili, bibi aliyemzaa mama na bibi aliyemzaa baba, kuwa hawa hawawezi kurithi mpaka kuhakikishwe kuwa hakuna nani? Hakuna mama wa marehemu. Na hata kama mama wa marehemu hayupo, basi bibi aliyemzaa mama atarithi, lakini bibi aliyemzaa baba hatorithi mpaka tuhakikishe kuwa mwanawe hayupo, yani mpaka tuhakikishe kuwa yule baba hayupo. Kwa hawa ndo mabibi. Kuna mabibi nao wanachukua nafasi ya mama kwa masharti hayo mawili tulio yaeleza na tulio yafafanua. Kwa nini Uislamu umeweka taratibu hizi? Kuepusha migogoro, kuondosha matatizo, kuondosha sitofahamu. Sasa kwani watu warithishani mpaka leo? Kwani watu watekelezi maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwani hatuyataki? Na kwa nini watu kila kukicha wanaendelea na hii migogoro na matatizo ambayo kwamba tayari Qur'an al-Karim imeshatupa njia sahihi ya kuweza kutatua na kuondosha changamoto zetu? Mama yako ni mrithi, uruke upae. Unampenda, humpendi, unamheshimu, humheshimu, mama yako ni mrithi wako, atakurithi. Hata ukimwambia mimi nikifa usinirithi, mama atakurithi tu. Huna njia, wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike. Mama yako ni katika jumla ya warathi wako, baba yako ni katika jumla ya warathi wako. Hata awe atakavyokuwa, awe muhuni, awe mlevi, awe atakavyokuwa, huyo ni mrathi wako tu. Panga pangua, piga ua. Hakuna njia ya kuweza kuwazuia wazee wetu. Na ikiwa mama yetu kashafariki au baba yetu kashafariki, nafasi zao kuna watu watazichukua. Nafasi ya baba itachukuliwa na babu. Babu maana yake babu, baba, baba wa baba, yani babu yako au babu yangu aliyenizalia mimi baba yangu ni mrithi, anachukua nafasi ya baba. Wahalumma jarra, na kuendelea. Na kwa maana baba wa babu vile vile atakuwa ni mrithi itakapokuwa babu hayupo. Kwa maana hii inakuwa ni kama chain, inakuwa ni kama mnyororo. Anaanza baba, hayupo baba, tunamwangalia babu, hayupo babu, tunamwangalia baba wa babu, hayupo baba wa babu, tunakwenda mbele. Hakuna huko, washamaliza wote, mlango unakomewa, wazee hawapo, alhamdulillah rabbil alamin, mlango wa wazee umefungwa. Tunamwangalia mama, mama yupo, hayupo. Tunamwangalia mama wa mama, yupo, hayupo. Tunamwangalia mama wa baba, yupo, hayupo. Mlango huo nao kama hawapo wanawake wote hawa ambao ni wazee, ambao ndo asili yetu, ndo walotuzaa, hawapo, na mlango huo nao unakomewa na unakuwa mlango wa wazee haupo. Na mara nyingi inatokezea katika baadhi ya kesi zetu za mirathi, baadhi ya kadhia zetu za mirathi, mara nyingi mlango wa wazee unakuwa haupo. Yani tunakuja kuangalia wazee wapo, na wazee hawapo, washafariki zamani. Baba kashafariki na mama kashafariki, tunauliza tena swali, babu je yupo? Babu hayupo. Bibi je yupo? Hayupo. Kwa hiyo wazee hakuna wazee. Kwa mlango ule unafungwa na hakuna mwingine ambaye kwamba ataweza kuingia kwenye mlango ule maadamu si mzee. Yani maadamu si mzee, hapa tunakusudia maadamu hana mafungamano ya kuzaa yule mtoto, kwa maana si mtoto wa mtoto wake, wala si mtoto wa mtoto wake, wala si mtoto wa mtoto wake, wala si mtoto wa mtoto wake. Ama wale mabibi wengineo na mababu wengineo wa mchuzini tu, wale wa kutumbuiza, wale sio watakochukua hukumu za hao mababu halisa, kwa sababu tuna mababu halisa na tuna mabibi halisa. Hawa wote tunasema ni wazee wa marehemu. Kwa hiyo wazee wa marehemu kumbe ni tofauti na vile tunavyodhania sisi. Wazee wa marehemu si baba na mama tu, bali baba na mama na kile ambacho kwamba baba na mama wameletwa nacho. Yaani ni baba na mama, katika lugha ya mirathi wanasema wa in ala au wa in alaun, na kwenda juu, kwa maana kwenda juu kwa maana ya mama wa mama, baba wa baba na kwenda juu ziada. Hao wote ni wazee. Kwa hiyo wazee sisi jamani, wazee wetu sisi ni alkaaba zetu. Wazee wetu sisi ni sehemu tukufu sana ambayo tunatakiwa sisi tuiheshimu, tuipende. Usimdharau mama wa mwenzako, usimdharau baba wa mwenzako, awe mkeo awe mumeo, usimdharau jamaa yake, usimdharau mama yake, usimdharau kwa sababu ni mrathi wake ambaye kwamba hakuna jinsi, panga pangua, ni lazima tu atamrithi. Tunarudi tena watukufu katika Uislamu katika kuangalia hawa wazee wa marehemu. Wazee wa marehemu ambao tumewajadili na tumechupa kidogo tukawajadili mabibi na bababu. Tumwangalieni baba, tumwangalieni mama. Na tunaposema baba na tunaposema mama, tufahamu kitu kimoja kikubwa sana watukufu katika Uislamu, kuwa baba na mama au mwanamume na mwanamke ambaye mmoja ni baba mmoja ni mama, Haizingatiwi kuwa wamo ndani ya ndoa kipindi alipokufa mwana wao, bado walikuwa wanaishi kama mtu na mkewe au wameshatengana. Hilo halizingatiwi. Kinachotizamwa, je, huyu ni mzee wa marehemu? Je, huyu ni mzee wa marehemu? Kwa maana yake, je, huyu ni baba wa marehemu? Je, huyu ni mama wa marehemu? Hata kama yuko Maskati, naomba radhi, hata kama yuko Omani, hata kama yuko zake pahala popote pale, maadamu ni mwanawe, sawa awe mtoto wake wa kike au mtoto wake wa kiume, ni mmoja miongoni mwa watu ambao wanastahiki kuhudhuria kwa ajili ya kile naomba radhi tena, kwa ajili ya kuhudhuria kile kikao cha kifamilia cha mirathi. Lakini tuulizaneni swali la msingi sana. Kwa nini familia zetu mpaka leo hii bado hazijawa tayari kurithishana? Kwa nini familia zetu mpaka leo kuna watu ambao kwamba wamezimiliki na wamezihifadhi zile mali hawajataka kurithishana? Chukueni pointi moja watukufu katika Uislamu. Baba na mama wazee wa marehemu, baba na mama wazee wa marehemu, narejea tena. Baba na mama wazee wa marehemu, narejea tena. Atakapo kuwepo baba wa marehemu, ndugu wote wa marehemu mali haiwahusu ndewe wala sikio. Narejea tena Kiswahili. Atakapo kuwepo baba wa marehemu, ndugu za marehemu, mali iliyoachwa na kaka yao au na ndugu yao haiwahusu ndewe wala shikio. Narejea tena kwa mara ya mwisho ya tatu. Baba wa marehemu atakapokuwepo hai baada ya kufa kwa mwanawe, ndugu za marehemu, kwa manake kaka za marehemu au ndugu za marehemu, haiwahusu mali ile ndewe wala shikio. Hata kama baba yule awe mtu mzima, hospitali, anaumwa, taabani, yeye na mkewe, kama yupo watoto wa marehemu kama wapo, hawa ndio wenye mali. Naomba turejeeni tena katika kile kipindi chetu cha watoto wa marehemu. Kuna watu wa aina tatu huwezi ukawazuia katika mirathi: mke au mume wa marehemu, watoto wa marehemu na wazee wa marehemu. Ndugu wa marehemu utakuja kuwajadili, wao wanakuja kurithi ikiwa kuna vitu vitakosekana. Kuna vitu vikikosekana, wao ndo wataingia katika mirathi. Kwa maana akiwepo baba wa marehemu, baba wa marehemu yupo hai baada ya kufa kwa mwanawe, ndugu zote za marehemu wanatakiwa wamsikilize mzee wa marehemu, na yeye ndiye muamuzi wa mali ya marehemu, kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndiyo mhusika mkuu, pamoja na mkewe kama yupo au mtalaka wake, yani mama wa marehemu, pamoja na mtoto wa marehemu kama yupo au watoto wa marehemu, pamoja na mke wa marehemu kama yupo au mume wa marehemu. Hawa niliowataja ndo wahusika ambao kwamba watahudhuria kile kikao cha ugawaji wa mali ya marehemu, na sio vibaya wakahudhuria ndugu, wakahudhuria watoto wa ndugu, wakahudhuria maami. Na Qur'an al-Karim Allah anatuambia wa idha hadara alqismata ulul qurba, wakati wa ugawaji wa mali ya mirathi wakihudhuria jamaa za marehemu, wakihudhuria wale jamaa za marehemu na wao wamekuja. Idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin, na maskini wakawa wapo na mayatima nao wakawa wamehudhuria kikao kile, basi farzuquhum minhu, basi kama wakati mnagawa japo kidogo wapeni, farzuquhum minhu, chochote basi msiache kuwapa. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, kama mmeona cha kuwapa hamuna, maana wenyewe wenu hakikutosheni, na kama tulivyosema mali kila mmoja anaijua. Kwa hiyo kama hamuna cha kuwapa, faqulu lahum qawlan karima, basi waambieni maneno ahsantum, maneno mazuri, tunashukuru kwa kuja kwenu, tunashukuru kwa mashirikiano yenu, tunashukuru kwa kuhudhuria kwenu katika kikao hichi. Naomba pointi hii tuichukue na tuiweke kichwani. Baba wa marehemu atakapokuwepo atawazuia au atalizuia lile group la tatu kuingia katika mirathi. Group gani? Ni lile group la ndugu za marehemu. Kwa hiyo ndugu wa marehemu watakaa pembeni katika mali, lakini unastaajabu, unamuona kaka wa marehemu au ndugu wa marehemu, ile mali yeye ndo anaihodhi, ile mali yeye ndo anaitumia na wanawe, hali ya kuwa baba wa marehemu yupo. Hali ya na hii ndio inasababisha migogoro, kwa sababu watu wanagombana, watu hawafahamiani, inakuwa patashika na nguo kuchanika kwa sababu ya kutofuata tu zile taratibu za Kiislamu. Na hapa tutoe rai, na hapa tutoe wito kwa watu wote ambao kwamba wana asili ya imani, wana asili ya imani. So wana imani, wana asili, yani japo asili ya imani wanayo. Kama wakiwa na imani ndio ziada, mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, Allah tujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye imani iliyokamilika. Ikiwa mtu ana asili ya imani, Basi jambo hili asije akaliingilia pasina kulipeleka sehemu husika. Tuwapelekeni mashekhe, tuwapelekeni ahlul ilmi, tuwapelekeni swala letu ili wapate kutupa ufumbuzi na utatuzi wa mgogoro huu. Zipo taasisi mbalimbali za binafsi, taasisi mbalimbali za kiserikali. Tuonane na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar baada ya kufa aliyekufa, au wakfu na mali ya amana, ili wapate kutusaidia njia iliyokuwa sahihi ya ugawaji wa mali yetu ya mirathi, au mashekhe wetu ambao kwamba tunawaamini na tuna imani thabiti kuwa hawa wanajua hii ilmu. Ama kuihodhi mirathi ukaitumia wewe na watoto wako, ama kuihodhi mirathi ukaitumia wewe na mkeo, ama kuihodhi mirathi ukawa unaitumia wewe tu peke yako, hapa unaandaa vita vikubwa vya dunia, na hakuna tatizo tukaviita hivyo ni vita vya tatu vya dunia. Unaandaa ugomvi, unaandaa zahma, na isitoshe unasababisha kupata dua ambazo za kukuapiza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ittaqu da'watal mazlum, ogopa sana, jiepushe sana na dua ya mtu aliyedhulumiwa, fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, kwani dua ya mtu aliyodhulumiwa haina pazia. Iogope sana, tuwe makini sana na dua ya mtu aliyodhulumiwa. Kwa tukirudi katika swala letu hili la wazee wa marehemu, na baada ya mazungumzo hayo tuliozungumza, yanaonyesha kuwa baba wa marehemu na mama wa marehemu ni katika jumla ya warathi ambao kwamba hawana salia mtume, ni katika jumla ya warathi ambao kwamba panga pangua ni lazima warithishwe. Sasa tuje kwa wanafamilia. Sisi wanafamilia tujiulize swali moja. Hadi hii leo, hadi sasa bado tu hatujawarithisha wazee wa marehemu. Tunatarajia nini? Kwa sababu pengine yule baba wa marehemu ana jamaa zake, ana ndugu zake, ana kaka zake, pengine ana dada zake. Kwa kitendo cha kuwa hatujarithisha ile mali, tunasababisha maneno maneno kwa upande wake. Na kwa nini mpaka leo hii hatujamrithisha yule mama wa marehemu, hali ya kuwa naye vile vile ana ndugu zake, ana kaka zake, pengine ana dada zake, pengine ana wazee wake wakati mwingine na yeye vile vile. Kwa kitendo cha kuwa hatujamrithisha tunasababisha migogoro. Hii migogoro katika familia, sisi ndio waandaaji wa migogoro, sisi ndio tunayoipalilia ile migogoro. Lakini Uislamu umekuja kwa jambo kubwa sana la kuondosha migogoro, na kama tumeshindwa basi kuiondosha kwa uchache wake, basi ile migogoro kuweza kuipunguza. Na vipi tutaipunguza ile migogoro? Ni kwa sisi wanafamilia kujiamulia hasa na kuchukua azma ya kusema kuwa sasa basi inatosha tulipofikia, tunaomba turithishane kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, ili ikiwa watu watarithishana kwa mujibu wa zile taratibu za Kiislamu, hata ile chuki, choyo, hasada, kuwa fulani kachukua peke yake, fulani ameihodhi yeye, fulani anafanya hivi, fulani anafanya hivi, itakuwa ni moja kati ya sababu ya kuishi kwa salama. Madamu tumerithishana, tutaishi kwa salama, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa kupendana pengine inshallah biidhnillah. Na hata kama tutakuwa tunapata migogoro ya kifamilia, lakini kwa hakuna migogoro hii ya mirathi. Na kwa nini tucheleweshane? Na kwa nini mpaka leo hatujarithishana? Sababu ni nini? Hali ya kuwa Qur'an al-Karim imeshatuwekea zile taratibu ambazo kwamba zinastahili sisi kama wanafamilia tuzitumie kwa ajili ya kurithishana. Wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chenu hichi pendwa cha Familia Ina Mengi, baba na mama. Sasa tunapomjadili baba na mama katika mirathi ya mwana wao, naomba tukumbushane kitu kimoja. Tukumbushane kuwa ili baba na mama wapate kurithi kile kilichoachwa na mtoto wao, ni lazima wahakikishe mambo mawili wameshakamilisha kwanza. Wahakikishe kwanza mambo mawili yameshakamilika, yameshamaliza. Jambo la mwanzo, wahakikishe madeni ya mtoto wao wameshayalipa. Hawajaambiwa walipe kwenye pesa zao, walipe kwenye ile mali aliyoiacha marehemu. Wahakikishe madeni yote yanodaiwa marehemu yameshalipwa kupitia mali ya marehemu. So waanze kuitumia mali ya marehemu aliyakuwa madeni yake hayajesha. Hiyo itahesabika kuwa wanakula haramu. Yakuluna fi butunihim nara, wanakula mali ya haramu. Inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu kheri na baraka, na tukirejea tena tutakuja kuzungumza mirathi yao sasa, vipi watatakiwa wagawane. Usikae mbali.
Karibuni tena kwa mara ya pili katika kipindi chetu hiki cha Familia Ina Mengi, na tunajadili wazee wa marehemu. Na tumejadili vya kutosha kusema kweli. Haina budi isipokuwa sasa kaa karibu hapo na kalamu yako na karatasi yako ujue namna gani wazee wetu hawa watarithi. Mama wa marehemu, Quran al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus, baba na mama wapewe sudusi ikiwa kuna kizazi, in kana lahu walad. Naomba kaa na kalamu yako na karatasi yako pembeni. Kwanza katika mirathi watu wengi wanasahau sana. Baba wa marehemu atapewa 1/6 na mama wa marehemu atapewa 1/6 maadamu aliokufa kaacha kizazi. Watarithi sawa kwa sawa, hakuna mwanamke wala mwanamume hapa. Hizi kanuni za kuwa mwanamke sijui anarithi kidogo, mwanamume anarithi nyingi sana, mwanamume hivi, tatizo ni kutokuwa na elimu ya lile jambo na mtu anasema asichokijua. Na Qur'ani imekataza, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usije ukakisema ambacho huna ilmu nacho. Inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mtu atasailiwa kwa kila anachokisema, atasailiwa siku ya Kiyama. Wala taqulu lima tasifu alsinatikum, Allah anasema msiseme tu kwa ndimi zenu hili linafaa, hili hadha halal hadha haram, litaftaru ala Allahi alkadhiba, mutamzulia tu mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale ambao kwamba wanamzulia Allah subhanahu wa ta'ala hawana mafanikio. Mama wa marehemu, baba wa marehemu watapata pasu kwa pasu, maadamu marehemu kaacha kizazi cha kike na cha kiume. Hakuna salia mtume au marehemu kaacha kizazi cha kiume au kaacha watoto kuanzia wawili wa kike, hakuna, hamna jinsi. Baba atapata pasu kwa pasu na mama wa marehemu, sawa wawe wanaishi ndani ya ndoa au washatengana zamani, haituhusu sisi. Sisi tunachokiangalia, huyu ni baba wa marehemu, mpeni 1/6. Huyu ni mama wa marehemu, mpeni 1/6. Kwa nini tumempa mama wa marehemu 1/6 na baba tumempa 1/6? Kwa sababu kuna kizazi cha marehemu. Kwa maana mali ya marehemu itagaiwa katika mfumo kama huo tuliosema. Mama na baba watapata sawa kwa sawa kwa sababu kuna nini? Kuna kizazi. Na hii ndio pointi muhimu sana ya msingi kuizingatia. Kama mama akapata milioni 1 na baba naye atapata hiyo hiyo milioni 1, sijakaitizama mbona mimi nimepata milioni 1 na mimi mwanamume natakiwa nirithishwe mara mbili. Tunamwambia baba, hapa si pahala pa darsa, nenda kwenye sehemu za madarsa, nenda ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, uliza kwa nini nimerithishwa sawa sawa na mke wangu, au kwa nini nimerithishwa sawa sawa na mama watoto wangu. Mama watoto kapata milioni na mimi nimepata milioni, hali ya kuwa mimi ni mwanamume tena baba kichwa cha familia. Qur'ani itamwambia Allah subhanahu wa ta'ala amesema wali abawaihi, na wazae wawili, wazazi wawili, likulli wahidin minhuma, kila mmoja miongoni mwao, kila mmoja miongoni mwao asudus, apewe 1/6 in kana lahu waladun, maadamu marehemu kaacha kizazi. Maadamu kuna kizazi cha kiume, sawa mtoto mmoja tu au zaidi, au kuna watoto wa kike pengine kuanzia wawili, baba na mama watapata pasu kwa pasu, hakuna mwanamke wala mwanamume. Hii ni aina ya kwanza ya mirathi ya wazee. Wazee wanarithi katika sampuli kuu mbili. Wazee watarithishwa katika sampuli kuu mbili. Kwa nini tunang'ang'aniana sasa hii mirathi? Jamani, kwa nini hatugawi? Sisi kila mmoja achukue chake mapema yaishe, mama achukue zake sawa sawa na baba, baba achukue yaishe, ili ugomvi, mzozo. Akiamua mzee mmoja kusamehe, mimi nasamehe, khiari yake, alhamdulillah rabbil alamin. Faman ufiya lahu min akhihi fattiba'un bima'rufin. Mtu mwenyewe akiamua kumsamehe ndugu yake ni katika jumla ya kuyatafuta na kuyafuata yale mambo mema. Mama marehemu kasema mimi nasamehe na waachia wajukuu zangu. Baba marehemu naye akasema nasamehe na waachia wajukuu zangu. Neema, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini msimlazimishe mtu kusamehe. Mtu anasamehe kwa khiari yake, kwa sababu ni haki yake kusamehe na ni haki yake kuchukua haki yake. Maneno mawili ya tofauti, ni haki yake kusamehe na ni haki yake kuchukua haki yake. Kwa hiyo ni khiari yake, atachagua. Anaweza baba akasema mimi nasamehe na waachia wajukuu, anaweza akasema mama nasamehe na waachia wajukuu. Na ukisamehe usije ukafika mwisho wa dunia ukaja ukasema vipi, ah, jamani mimi nataka mali yangu, sitaki, nipeni vitu vyangu ambavyo kwamba nilitakiwa nivirithi kwa mwanangu. Ah, si ulisamehe? Na ndio maana bora tuandikiane. Siku hizi haya mambo ni mtihani, au kuwe na mashahidi kwa uchache wawili. Kwa hiyo wazee wetu wanarithi katika mifumo wazee wetu wanarithi katika mifumo mikuu miwili. Mfumo wa mwanzo, wazee watarithi asudus ikiwa kuna kizazi. Mama atapata sawa sawa na nani? Na baba. Naomba hii sentensi niirejee kweli. Mama wa marehemu, baba wa marehemu watarithi pasu kwa pasu, sawa kwa sawa, nusu kwa nusu, Kwa nini? Kwa sababu kuna kizazi cha marehemu. Kwa hiyo mama atapata sudus na baba atapata sudus, na ndivyo Qur'ani al-Karim ilivyosema. Haya, wale wanaosema mwanamke anapata kidogo, mwanamke sijui nini, mirathi mwanamke anaonewa, mirathi mwanamke ananyongeshwa, mirathi mwanamke anapata kidunchu, mirathi mwanamke anapata kidigi. Haya, na hapa je, mbona hawasemi? Hii kanuni mirathi ina falsafa kubwa, ina falsafa ya ukaribu, ina falsafa ya alqaraba, alqariba, ina falsafa ya kuwa kila unapokuwa karibu zaidi na marehemu, basi wewe siku zote utapata kingi zaidi, na kila unapokuwa uko mbali na marehemu, basi wewe unapata kidogo zaidi. Narejea tena, wazee wa marehemu wanarithi katika njia hizi njia mbili, la thalithata lahu, hakuna njia nyingine ya tatu, ni njia mbili tu. Njia ya mwanzo watapata sudus, mafi tariqa thania sudus hiya sudus, watapewa sudusi ya mali. Sudusi ya mali kwa wale wataalamu wa mahesabu ni 1/6, yani 1/6. Kwa hiyo mali nzima ya marehemu itagawiwa katika mafungu ambayo kwamba pengine yatakuwepo. Madamu mafungu sita, fungu moja litakuwa la baba na fungu moja litakuwa ni la mama, na kitakachobakisha watapewa watoto tena waanze kugawana, na kama kuna mke wa marehemu na mengineo yataendelea. Lakini la msingi, sawa kuwe na watoto wa marehemu, sawa kuwe na mke wa marehemu, cha msingi maadamu baba yupo, mama yupo, mama apewe sudusi ya mali, baba apewe sudusi ya mali, kwa sababu wapo watoto wa marehemu. Hii ni njia ya awali, hii ni njia ya mwanzo, hii ni njia ya fasi ambayo sisi wazee tunatakiwa tujue mirathi ambayo kwamba tunastahiki tuurithi kwa watoto wetu. Kwa mimi mwanangu kwake nitarithi sudusi ya mali madamu ana kizazi. Alhamdulillah, kabahatika kupata watoto wa kiume, kabahatika kupata watoto mashallah wa kuanzia wawili wa kike, basi mimi nitapata sudusi ya mali na mke wangu naye atapata sudusi ya mali, atachukua yake nusu na mimi yangu nusu, tutapata sawa kwa sawa, wala sitomuonea choyo, wala sitomuuliza kwa nini umerithi sawa sawa na mimi, kwa sababu ndio magawaji alogawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun, na yeye Mwenyezi Mungu hatuna ruhusa sisi kumuuliza alichokifanya, bali sisi tutaulizwa kwa kile tunachokifanya. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya mirathi ya wazee ni pale itakapokuwa hakuna kizazi. Kwa kizazi kikikosekana, sasa hapo ndio maana tukaambiwa fali ummihi thuluth. Qur'an al-Karim Allah anasema wa illam yakun lahu walad fali ummihi thuluth, basi mama wa marehemu atapata 1/3 ya mali nzima ya marehemu, na baba atakuja kurithi kile kitakachobakishwa. Kwa maana mirathi ya wazee ni aina mbili. Mirathi ya kwanza tumesema ni sudusi sawa kwa sawa, baba atapata sawa sawa na mama kwa sababu kuna kizazi cha marehemu. Lakini kama kizazi cha marehemu kimekosekana, baba yule au marehemu alipokufa hajaacha wajukuu. Tukisema wazee wa marehemu tunakusudia hawa ambao kwamba watakuwa wanarithi nao ni wajukuu. Kama kafa kaacha wajukuu, basi watapata sawa kwa sawa, babu na bibi watarithi sawa kwa sawa. Akiamua kusamehe khiari yao, sisi tuingilie mlango wa kusamehe. Mtu anaweza akasamehe anachokitaka yeye kusamehe, ni haki yake kusamehe haki yake, na ni haki yake kuchukua haki yake, wala tusimlazimishe babu, bwana tuachie sisi tutumie, nipeni haki yangu, hapati dhambi. Na sisi kumlazimisha isamehe haki yake, hii haifai na ni haramu katika Uislamu. Na tumesoma sisi katika hadithi na katika mlango wa hiba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ma ukhidha bisayfi alhaya fa huwa haram, madamu utamlazimisha mtu kitu mpaka akakupa, basi umechukua haramu, kwa sababu umemtoza nguvu, kwa sababu umemlazimisha, kwa sababu umemtia haya. Mwachie mtu atoe kitu kwa khiari yake, atoe kitu mtu yeye mwenyewe kwa mapenzi. Man jaahu ma'ruf min akhihi, yoyote ambaye kwamba atapewa kitu kizuri na mwenziwe, min ghairi mas'alatin wala ishrafin, maadamu hujamuomba wala hujamlazimisha, faliyaqbalhu wala yarudduhu, anatakiwa akubali wala asije akairejesha. Fa inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayhi, hiyo ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea. Njia ya pili ya mirathi ya wazee wetu ni mama kupata thuluthi na baba kupata kitakachobakisha baada ya thuluthi ya mama. Kwa maana hapa inaonekana wazi hakuna kizazi, hawana wajukuu. Kwa mtu kafa hajaacha kizazi, pengine anaye mke sihaba, alhamdulillah, pengine kabakisha mke, lakini hakujabahatika kupatikana kizazi. Kwa wazee wanarithi katika njia mbili, ima wazee watarithi ikiwa kuna wajukuu, na wazee watarithi ikiwa hakuna wajukuu, na hakuna njia nyingine ya tatu. Ima baba na mama wakirithi kumrithi mtoto wao, ima mtoto yule hana wajukuu, mtoto yule hana watoto, mtoto yule hana kizazi, kwa maana hakuna wajukuu. Kwa ikiwa hakuna wajukuu, mama atapewa 1/3, baba atapewa kitakachobakishwa baada ya 1/3. Kwa maana mali nzima itagawa mafungu matatu, fungu moja litakuwa la mama, mafungu mawili yatakuwa ya baba. Katika hali hii hapa baba ndo anakuwa anapata kingi zaidi kuliko mama, kwa sababu kumekosekana wajukuu. Lakini wakipatikana wajukuu, mama na baba watarithi sawa kwa sawa, hakuna kuangalia mwanamke wala kuangalia mwanamme. Huu ni msingi mkubwa sana ambao inatupasa sisi kuuzingatia, kwa sababu Qur'an al-Karim na Uislamu umempa kila mtu mwenye haki Haki yake. Uislamu umempa kila anayestahiki kile ambacho kwamba anastahiki kukipata. Naomba turejee tena kwa pamoja. Mama wa marehemu na baba wa marehemu watapata 1 over 6 wote kwa pamoja, kila mmoja atapewa fungu lake la 1 over 6 ikiwa kuna kizazi cha marehemu. Kama hakuna kizazi cha marehemu, basi mama atapewa 1 over 3 ya mali na baba atapewa kile ambacho kwamba kitabakishwa baada ya 1 over 3. Kwa maana baba atapata mafungu mawili, mama atapata fungu moja itakapokuwa kuna kizazi cha marehemu. Hawa ndo wazee wa marehemu ambao kwamba wanatakiwa warithishwe. Ama tukizungumza kuhusiana na maudhui ya mabibi, mabibi wote kwa pamoja wanapewa 1 over 6. Sawa kuwe na kizazi cha marehemu au kuwe hakuna kizazi cha marehemu. Bibi wa marehemu harithishwi zaidi ya 1 over 6. Na mama wa marehemu atapata 1 over 3 maadamu hakuna kizazi cha marehemu. Migogoro yetu tunaweza tukaimaliza, migogoro yetu tunaweza tukaizuia, migogoro yetu tunaweza tukaiondosha kabisa pale tu sisi tutakapoamua kufuata zile taratibu za Qur'ani al-Karim na kufuata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata ule Uislamu wetu, nini unatutaka, nini unatufahamisha, nini unatufundisha, nini unatuelekeza. Lakini ikiwa hatuko tayari, ndo migogoro, wazee watakuwa wanagombana, wanagombania shina la mwembe, wanagombania ardhi, wanagombania hiki, wanagombania kile. Lakini tuwanasihi wazee wetu hawa ambao kwamba wanarithi mirathi ya marehemu mwana wao, warudi sehemu husika kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa changamoto yao. Tumuombeni sote kwa pamoja Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri mrefu wenye kheri na sisi, na atujalie siha na afya njema. Tukutane tena katika kipindi kijacho inshallah.